Naam, karibu sana tuiangazie mambo mbalimbali yanayokuwa na yakihusiana na michezo na burudani. Mimi niko hapa kupiga stori mbili tatu na Bigi wa Azam FC, mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Dirisha la usajili ndo kwanza la moto kweli kweli. Twende tukaangazie mambo mbalimbali hususan kabisa tetesi za usajili. Azam FC kumenoga bwana. Eh bwana Bigi, heri.
Kama kawa, mambo ni aje?
Uzima upo?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, uzima upo afu ni mwingi sana.
Eh?
Ehe, uzima upo afu ni mwingi sana. Neema inaonekana, au sio bwana? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hakuchi kuna kucha.
Eh bwana, nianzie hapa kwenye dirisha la usajili, limekuwa la moto hilo bwana.
Dirisha la sajili limekuwa la moto. Dirisha la sajili limekuwa la moto na sio limekuwa la moto tu, tumelitia moto.
Eh?
Sisi Azam FC tumelitia moto dirisha.
Eh.
Dirisha linawaka. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kuwaka kwa dirisha maana yake yajayo yanafurahisha.
Yajayo?
Yanafurahisha. Najua watu wengi sana wanatuchukulia kwa mazoea, maana yake ndo maneno yao na hii tumazoeni Azam hivi na vile, ila sisi tunataka tuwaambie tu msimu huu unaokuja sio sawa sawa na misimu yote ambayo imewahi kupita Azam FC. Msimu huu unaokuja sio sawa sawa na misimu yote ambayo imepita Azam FC. Kwa hiyo nawaambia tu washabiki wa Azam, yajayo yanafurahisha.
Yanafurahisha. Eh bwana, nataka tuziangazie miongoni mwa vilabu vinne ambavyo vilimaliza vinakwenda kushiriki kwenye michuano ya kombe ya kimataifa nikiwa na maana Champions League pamoja na Confederation Cup. Young Africans pamoja na Simba Sports Club wanakwenda kushiriki kwenye tournament za CAF Champions League, huku Azam FC, mbona umecheka hapo?
Kama timu hii ambazo zinacheza Champions League ndio zile ambazo tumeziona kwenye klabu bingwa dunia.
Eh?
Kama timu ambazo zipo kwenye Champions League akina Masandawana tumewaona wanahangaika na kina Fluminense. Sijui umeelewa?
Fluminense anahangaika na Masandawana.
Anahangaika na Masandawana. Kama ndio timu zenyewe zile akina Ahali ndio wale. Kazi ipo.
Eh?
Kazi ipo.
Kazi wanayo.
Kazi ipo. Acha tuendelee kuweka malengo ya group stage.
Lakini pia vile vile kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ni Azam Football Club na Singida Black Stars. Tuzungumzie kwanza vita ya makocha. Azam FC kuna kocha Ibenge. Kwa upande wa Singida Black Stars wamemtambulisha Miguel Gamondi. Kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi wamemtambulisha Fadlu Davids. Lakini ukirejea kwa upande wa Young Africans, kama tetesi zinavyosema, yuko Mfaransa mmoja, muda si mrefu huenda akatambulishwa kunako viunga vya Young Africans. Hapa tutarajie kitu cha namna gani haswa kwenye battle stage ya msimu ujao?
Yaani ukizungumzia kwenye bato. Ukizungumzia kwenye bato ya haki. Maki mimi shida yangu nazungumza sana neno hili bato ya haki. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kugusa moto wa Florent Ibenge. Nobody. Hayupo. Umeelewa si?
Mfaransa na vitu huyu.
Mfaransa gani ambaye Wewe bwana, Yanga Afrika hakuna kocha mpaka sasa hivi, kila mtu anataja pale kwenda Yanga Afrika, kila mtu anatajwa.
Huyu wa Young Africans anahusishwa?
Timu ishakuwa haina kocha ile. Wewe timu haina kocha ndio kufanya timu ambayo ina kocha. Wewe ndio kuitaja kuhusu unamtaja nani? Fadlu Davids. Huyo Fadlu Davids ni kocha ambaye yuko field. Kwa mara ya kwanza ndo anakuwa kocha mkuu ndani ya Simba Sports. Hasa ndo kumfanyisha na Ibenge. Miguel Gamondi amekuja, CV yake mzuri Gamondi ndio hii hapa akiwa na Yanga hapa Tanzania. Tena kwa msaada wa watu. Kasaidiwa sana mpaka kutengeneza CV kwa katika hali kama ile.
Miguel Gamondi.
Sasa kwani hutaki? Sio unamuona huko ameenda hata baada kutoka Yanga ameenda. Amekaa hata wiki 6 huko. Sikatolewa nduki tu kila sehemu. Ndio maana kwamba makocha Tanzania wanakuja kutengeneza CV zao tu kwa kutumia hizi timu mbili. Umeelewa? CV zao zinakuwa zimenyooka na wanaaminishwa kwamba wao ni makocha bora. Sijui umeelewa? End of the day wakitoka wakienda kwenye timu zingine na ligi ambazo watu wanasema labda huyu kocha kweli ngoja tumchukue tumtumie. Chali hamna kitu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo vitu tunavijuaje? Tunavijua na hivyo vitu vipo. Kwa hiyo unapomtaja Florent Ibenge, maana unamtaja kocha wa kiwango cha dunia, daraja la dunia. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye unaweza kumfananisha naye hapo.
Top class.
Top class coach ndio yule Florent Ibenge, mashine ya kazi, mtaalamu wa mpira, football brain ndio yuko pale. Hakuna asichokijua kwenye mpira yule. Hakuna kuanzia vita za ndani ya nje vya uwanja mpaka nje ya uwanja. Florent Ibenge ana hatari sana. Kila siku sasa hivi ukimsalimia, maana mimi na chat naye kwenye DM. Ukimsalimia neno lake na anatumia neno langu lile lile. Winga Mpanzu, winga Maxi Nzengeli. Namuuliza kocha vipi? Ibenge.
Anasemaje?
Winga Mpanzu, winga Maxi Nzengeli.
Kaka.
Namwambia Ibenge ya.
Mpanzu na Maxi Nzengeli vipi? Mbona sielewi?
Ndo ananijibu tu mimi salamu hivyo.
Yaani mimi ananijibu tu salamu hivi, ananiambia winga Mpanzu, winga Max Nzengeli. Najiuliza inakuwaje? Sasa kinachoendelea sasa hivi sasa ndio nakipatia majibu.
Eh, ehe. Kipi iko?
Simuona tayari Mwamba Lusaka.
Mm.
Tayari ana mkataba, amesha na amewekewa hela ambazo hata kama akizibeba kwenye keli, keli haiwezi kutembea.
Mm. Mm.
Labda waje kuivuta na winchi. Yaani hela nyingi.
Na sio mwaka mmoja nasikia.
Sio mwaka mmoja, na sisi ndo akakae sana pale. Na sisi ndo akatufadi. Unajua ule ni mfupa ambao kama mfupa wa ng'ombe. Kwenye mfupa la ng'ombe ndani unaweza ukamwambia bwana, hebu utoa ili wanasema utoe ule uroto wa ndani ule fanyeje?
Mm.
Upige ule. Wewe unaweza ukajifanya ukaona ukatoa ukasema ah, uroto umefanyaje? Umeisha. Ah, kumbe kuna mwamba hajafika hapo. Umeona, ngoja afike huyo mwamba uone anaenda kutoa uroto wa ndani zaidi.
Mm.
Kwa sababu kwenye mifupa kuna kona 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 na nini, mambo yanakuwa mengi.
Mm. Mm.
Sasa wewe ukitaka kutumia kidole huwezi. Umeelewa si?
Mhm.
Acha watu waendelee kutumia nini? Watu wanaenda kutoa uroto kutumia bisibisi. Sasa kidole kinapofika bisibisi hakiwezi kufika kidole.
Mm.
Sijui umeelewa?
BCBC iko inaenda mbali.
Inaenda mbali zaidi.
Mhm.
Na sio tu inaenda mbali, inaenda mbali na inaenda yani hai yenyewe haiumi. Wewe kidole chako ukiona panauma kidogo utatoa.
Mm.
Hasa Mwamba Lusaka ndani ya viunga hivyo hapo hivyo.
Mm.
Anakuja kukaa pale. Sasa utapai picha utaipata wewe.
Mm.
Winga Mpanzu, winga Max Nzengeli, huyo Mwamba Lusaka ndo peke namba 8, namba 10, alafu namba 8 mpe huyu mtoto ambaye tunataka mkataba wake amalize akiwa Azam Complex.
Eh?
Hata free agent tupo tayari aondoke. Free agent aondoke. Sio wa kwanza yeye kuondoka free agent. Jibril Sillah kaondoka free agent. Yeye sio wa kwanza, ila msimu unaokuja atautumikia akiwa Azam FC.
Msimu unaokuja.
Atautumikia akiwa ndani ya viunga vya Azam FC.
Miongoni mwa kauli ambazo alishawahi kuzungumza Feisal ni pamoja na alishawahi kupiga picha akasema anatumaini kuna siku moja atakuja kucheza na Clatous Chota Chama. Huenda ndo hii safari ambayo ikawa inawadia
Watu wanashindwa kuelewa baadhi ya vitu ambavyo watu wanakuwa wanaviongea.
au ni kodi ambazo alikuwa anazizungumza.
Yaani kuna vitu, unajua mimi nikwambia kitu kimoja.
Mm.
Kuna watu duniani hapa kwenye mpira, na kutolea mfano ambao uko hai.
Mm.
Kuna timu inaitwa Arsenal.
Mhm. Arsenal Wenger.
Not Arsenal Wenger, ni Arsenal Football Club.
Arsenal. Mm. Mm.
Arsenal ni timu ambayo sasa hivi ina wachezaji ambao ni bora hususan kwenye safu ya ulinzi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Watu wengi walikuwa wanaiongelea maneno kwamba Arsenal, yani kuna wachezaji, kuna timu kubwa zilikuwa zinawataka wachezaji wa Arsenal, ikiwemo Real Madrid, timu kubwa duniani ya kwanza ndio hiyo.
Mm. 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 Mhm.
Ilikuwa inamtaka mtu mmoja anaitwa William Saliba pale kwenye defense ya Arsenal.
Mm. Mm.
William Saliba mkataba wake unaelekea mwishoni.
Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Lakini Arsenal hawana nguvu ya pesa kumzidi Real Madrid.
Mm. Mm.
Lakini kwa nini William Saliba alishawishika kubaki Arsenal na kutokwenda Real Madrid? Maana msimu unaokuja pia atakuwepo ndani ya viunga vya Arsenal.
Mhm. Mhm.
Ni kwa sababu watu wamemuuzia project, wamewekea project ubaoni.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa? Hii Arsenal ni timu ambayo ina ukame wa makombe kwa muda mrefu.
Mm.
Makombe makubwa hayajafanyaje?
Hajaja.
Hayajaja hapa.
Mm.
Umeelewa sijui?
Mm.
Sasa
Na wameishia nusu fainali mwaka jana.
nenda tengeneza historia kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Ukichukua Champions League ukiwa na Arsenal ni bonge moja la historia kuliko kuchukua Champions League ukiwa na Real Madrid.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa? Yaani.